Serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imekubali hivi, nyinyi wafugaji muwe na maeneo yenu. Serikali ya wilaya au serikali ya kijiji inaweza ikatenga maeneo yenu kwa ajili ya malisho. Utaratibu upo wa namna ya kutenga hayo maeneo, na naamini hiki kijiji kama mnachanganyikana wakulima na wafugaji, lazima yako maeneo ambayo nyinyi wafugaji mnatakiwa kulisha mifugo yenu, lakini pia wakulima nao wana maeneo ya kwao ambako wanatakiwa walime mazao yao. Kwa maana nyingine, hakuna kuingiliana. Sasa nasikia na wakulima wako hapa wanasema, ninyi wafugaji mnatoka kwenye maeneo yenu mliotengewa, mnapeleka ng'ombe kwenye maeneo ya mashamba. Huo utaratibu haufai. Lakini eneo sio hilo moja tu la lililotengwa na serikali ya kijiji. Ninyi pia wafugaji mnatakiwa kuwa na maeneo yenu ambayo yanatosheleza mifugo mlio nayo. Na sisi ndani ya Wizara ya Mifugo tumetengeneza utaratibu mzuri, tumetoa mwongozo wa namna gani malisho yatakuwa. Sisi wafugaji ni wagumu kubadilika. Hapana, tubadilike sasa. Tutakwenda wapi ikiwa tutagombana na wakulima? Tutaenda wapi? Nchi yetu ndio hii, wote tunatakiwa tuishi humo kwa kuelewana. Niwaombe sana wafugaji, tuacheni tabia za kibabe. Wote ni Watanzania. Kwenye ardhi hii hii sote tutapata maisha. Tunajua ardhi inaanza kupungua, na ninyi wafugaji ni lazima muwe wa kwanza kulielewa hilo. Kama ardhi inapungua, tukubaliane sasa kufuga kisasa. Lakini la pili, tukubaliane kuvuna mifugo yetu inapokuwa mingi. Using'ang'ane kwa nayo mingi tu wakati unajua eneo la malisho huna.